Ni ripota wako wa nguvu Millard Ayo, of course, kwenye AyoTV Entertainment, na moja kati ambazo nilizonazo sasa hivi ni kukukutanisha wewe na Mtanzania ambaye ni mrembo, anaitwa Julitha Kabette. Julitha Kabette aliliwakilisha taifa kule Nigeria kwenye shindano la Miss Africa, ambapo hata hivyo hakubahatika kushika nafasi ya kwanza, ya pili wala ya tatu, lakini yupo miongoni mwa washindi watano ama ambao wapo kwenye namba 1 mpaka namba 5. Tumempata of course kupitia AyoTV Entertainment, uwanja wa ndege Dar es Salaam, baada tu ya kutua akitokea Nigeria kwenye fainali hizo.
Salama kabisa. Ndio. Ndio, niko hapa ndo nakusubiria hapa kwa anapotokea hapa. Haya, huko ndani eh? Ah. Haya, basi sawa.
Safari ilikuwa nzuri, nilikuwa wakati mfupi, ilikuwa wiki moja, kwa hiyo kuuliza support kutoka kwa wananchi ilikuwa vigumu sana. I mean, kwanza uanze kuitangaza na hivyo, kwa hiyo ilikuwa ngumu sana, lakini nimefurahi sana kwa sababu Tanzania kuingia top 5 sio rahisi, na watu wanadhani kwamba ni kitu kidogo, ni kitu kikubwa kwa sababu tumepita nchi nyingi sana. Yeah. Kwanza kuna Miss Africa, kuna ushirikiano na kuna ni diverse, yani kuna watu wengi kutoka nchi mbalimbali kutoka Afrika. Miss Tanzania kama unavyojua ni watu kutoka hapa hapa Tanzania. Kwa Miss Africa ni international, unajua. So unakutana na watu kutoka nchi mbalimbali za Afrika na unajua kuhusu nchi zao, kwa sababu unaweza kusikia Kenya ila hujui Kenya vizuri. Kwa hiyo unakutana na wao wasichana, unajifunza mambo mengi. Mashindano yamefanyikia Nigeria mjini Calabar, na mshindi wa kwanza ametokea Angola, wa pili ametokea Afrika Kusini, wa tatu ametokea Cameroon, wa nne Tanzania, wa tano ametokea Namibia.
Okay, mimi naitwa Angel Dilip, ni mama wa Julitha. Kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu Julitha hiki kitu alikuwa anakipenda tokea alipokuwa mdogo. Alikuwa anapenda sana mambo ya urembo. Na sasa hivi baada ya kuwa amemaliza form 6 akatuomba ruhusa kwamba jamani, naombeni nishiriki mambo ya urembo. Nikimaliza kushiriki nitaendelea na shule. Kwa hiyo tukamsupport kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda tokea zamani. Kwa kweli sikupata ugumu kabisa kwa sababu namwamini. Uwezo wake na ujua ni mkubwa sana. Kwa hiyo sikuona shida kabisa kumruhusu kwenda Miss Africa tena. Tulimpa support yote kabisa mimi na baba yake. Unajua mambo ya uhuni ni tabia ya mtu. Na nafikiri wazazi wanatakiwa wawe karibu zaidi na mtoto wao wa kike. Umsikize mtoto anataka nini, anapenda nini. Kama Julitha alikuwa anapenda urembo tokea alipokuwa mdogo. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri wazazi wakae karibu na watoto wao wa kike, wajue wanapenda nini na waweze kuwasupport. Kama Julitha leo ametuletea sifa nchini kwetu, na sio nchini kwetu tu, ni East Africa nzima. Kwa sababu mashindano ya Miss Africa ni yeye ndo ametoka katika East Africa, aliweza kushika nafasi ya 4, amewakilisha East Africa yote. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Ni Julitha Kabette, mrembo wa Tanzania ambaye pia alishiriki kwenye shindano la Miss Tanzania, na kama unakumbuka alishindwa kuendelea na fainali hizo baada ya kusema kwamba aliona kama giza wakati yuko kwenye stage wakati wa fainali za Miss Tanzania. Na baada ya hapo pia taasisi ya Millen Magese ambayo imeingia kwenye ushirikiano na shindano la Miss Africa lililofanyika kwa mara ya kwanza mwaka huu Afrika na likafanyika kule Nigeria, ikamteua Julitha Kabette kwenda kuliwakilisha taifa la Tanzania kwenye Miss Africa 2016. Hii ni AyoTV Entertainment, kaa na sisi na utaendelea kupata mengine zaidi. Kaa na mimi pia kwenye peji yangu ya Twitter, Facebook na Instagram kwa jina hilo hilo la Millard Ayo, lakini pia usisahau kusubscribe hapa hapa YouTube ili kila taarifa ambayo naitoa inakufikia. Ni kazi yangu mimi ripota wa nguvu kukusogezea habari zote saa 24 iwe usiku au mchana.